Hakuna. Na kwa hiyo akasema hii siku itakuwa ni siku ya kumbukumbu ya uumbaji. Haleluya. Na kwa hiyo ni pumzike, niangalie tu, sio kwamba amechoka. Niangalie, akavistarehe tu, akavistarehe, anaviburudikia, anavifurahia na akabariki siku hiyo na akatakasa siku hiyo. Haleluya. Hakuna laana hata moja katika siku hiyo ya saba. Siku hii Mungu akapumzika. Hii kwa namna yoyote haina maana kuwa amechoka. Siku sita zote anafanya kazi kutokana na jitihada zake za ubunifu, bali inaashiria kwamba uumbaji umekamilika. Bwana asifiwe sana. Zaidi ya hayo, Mungu akaanzisha mfumo kwa njia ya mfano kuwa siku moja katika saba mwanadamu anapaswa kupumzika. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha wataalamu wa sayansi, wakaeleza kwamba mwanadamu alivyoumbwa, maana wengine wanasema ni kama mashine, alivyoumbwa ana uwezo, ana capacity, ana uwezo wa kufanya kazi katika siku sita. Ukimfanyiza kazi zaidi ya siku sita hatakuwa wa kawaida. Ana kwanza akili yake inachanganyikiwa, anaweza akaathirika kiafya, akaathirika kiakili, na kwa namna yoyote unaweza ukashangaa anafanya vibaya zaidi. Lakini anapopumzika siku moja wapo katika siku hizi saba, katika siku hizi ana recreate, anajiumba upya, anakwenda tena kwa siku sita katika utendaji wake anafanya vizuri. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alifanya kazi, na ndio maana mwanadamu anafanya kazi. Kesho tutaona zaidi ya hapa tunavyoweza kuangalia. Kutunza siku hii hatimaye itakuwa tabia ya kutofautisha watu wa Mungu wanaomtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Je, sasa tuna swali moja. Kuna watu wana madai mengi. Wengine wanasema ya kwamba walibadilika mamiaka mamilioni, kwa hiyo ina maana Mungu aliumba zamani na akasahau na wakaendelea kubadilika, na hata yeye leo akija atashangaa vimeshakuwa na miguu miwili na vilikuwa sijui vidudu gani, maana vilikuwa vinyani, mara vilikuwa hivi, mara hivi, vinabadilika badilika, au vimekuwa vidogo sana au nini. Je, ndivyo alivyofanya Mungu? Je, ni siku sita za uumbaji ni siku halisi au namna gani? Tutaangalia haya mengine, lakini ngoja tuangalie hili. Je, hizi siku, kuna watu wamezuka leo wanaodai ya kwamba hizi siku sio siku kamili, ni mamiaka mamilioni, sio siku sita. Sasa sikiliza. Je, ni siku sita za uumbaji ni siku halisi zenye urefu wa saa 24? Jibu ni ndio. Bwana asifiwe. Katika Biblia neno siku limetafsiriwa kutoka neno la Kiebrania yom, likiwa na maana ya urefu wa kipindi cha wakati wa masaa 24 au siku halisi yenye usiku na nini na mchana. Na imesemwa hapo ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ngapi? Siku moja. Simulizi ya Biblia inayozungumzia jinsi uumbaji wa viumbe vyote vya dunia ulifanyika kwa siku sita. Lakini kuna wanasayansi wanadai ya kwamba hapana, na hata watu wengine wanaosoma Biblia wamefika mahali wakatohoa maelezo ya wanasayansi na kuyasema kwamba unajua kwenye Biblia siku moja inahesabiwa siku 1000. Kwa hiyo wanapiga piga mahesabu, wanakubaliana na wanaosema kwamba viumbe viliumbwa zamani mamiaka milioni zinabadilika badilika. Na kuna baadhi ya madhehebu, mtaniwia radhi nikitaja mojawapo, kuna baadhi ya madhehebu ya Kikristo hayaamini kuwa uumbaji ulifanyika kwa siku sita halisi za Biblia kama inavyoeleza yenyewe. Watu hao wamechanganya maelezo ya wanasayansi na kuyaingiza katika Biblia wakati Biblia iko wazi. Huo ni upotoshaji wa kutosha, ni upotoshaji mkubwa sana. Na wale wasiosoma Biblia vizuri wanaweza kukumbwa Na mlolongo huo wa udanganyifu, kwa sababu wametohoa maelezo hayo, wameyageuza kuwa kama unabii, na hoja zao wameziandika, wengine nitawapatia. Kwa mfano, mashahidi wa Yehova wanaamini kwamba kweli kuna uumbaji na Mungu ndiye aliyeumba, lakini wanasema hatuamini kwamba dunia iliumbwa kwa siku sita zenye urefu wa saa 24. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazo hilo linapingana na Biblia. Wanachukua mifano hii miwili, wanasema urefu wa siku sita za uumbaji, wanazungumza, wanasema hivi, watu fulani wanaamini kwamba siku sita za uumbaji zilikuwa na urefu wa saa 24, ndivyo wanavyoeleza hawa. Lakini katika Biblia neno siku linaweza kurejelea muda mrefu. Wanamnukuru Mwanzo 2 fungu la 4 na Zaburi 90 fungu la 4. Wananukuru hapo muda ambao dunia imekuwepo. Wanasema watu fulani wanafundisha kwamba dunia imekuwepo kwa muda mrefu wa maelfu machache tu ya miaka. Hata hivyo, kulingana na Biblia, dunia na anga zimekuwepo tangu mwanzo. Wanasoma ile Mwanzo, hapo mwanzo kulikuwepo neno. Kwa hiyo wanaona uumbaji ulifanyika, hivyo vyote vilikuwepo. Wakati ukienda siku ya 4, jua ndipo lilipoumbwa. Huu ulikuwa ni mwanga mwingine tu ambao Mungu aliutoa mwenyewe, na alitamka mara moja, hakurudia tena. Kwa sababu hiyo mashahidi wa Yehova wanasema, kwa sababu hiyo mashahidi wa Yehova hawapingi utafiti unaotegemeka wa kisayansi unaoonyesha kwamba dunia imekuwepo kwa mamilioni ya miaka. Mwisho wa kunukuu. Ndivyo wanavyoeleza. Sasa sikiliza aya zilizonukuliwa, sikiliza, zilizonukuliwa kama ushahidi wa kukana uumbaji wa siku sita kwa madai ya kuwa madai kwa jua, nyota vilikuwepo kabla ya uumbaji ni upotoshaji. Umekasirika eh? Ni upotoshaji. Halo, tuko pamoja? Ni tafsiri sio sahihi. Ukisoma kwa makini utaona kuwa jua, mwezi na nyota ziliumbwa siku nyingine. Na iwe nuru ni amri iliyotokea mara moja kwa sababu Mungu alitaka itokee hiyo. Huu ni mwanga maalum ambao Mungu alisema. Na wapo waandishi, huyu Saint, kuna mtu mmoja anaitwa Saint Basil the Great. Yeye wa zamani ameishi miaka ya nyuma, amesema hizo siku sita ni siku halisi za masaa 24. Lakini sio hiyo. Kwa hiyo fundisho la Biblia la uumbaji wa ulimwengu linaitwa kwa kifupi siku sita. Siku ina maana ya siku, ni siku. Bwana asifiwe. Sikiliza, mnamo mwaka 1823 padri wa Anglikana anaitwa George Stanley aliyeishi miaka ya 1700 huko aliibua nadharia ya enzi, kwa maana ya kwamba siku inayotajwa ni enzi. Akatafasiri neno yom ni enzi, wakati ambapo neno enzi katika Kiebrania ni olam, sio yom. Olam ni vizazi na vizazi. Yom lina maana ya muda wa kipindi cha masaa 20 na ngapi? Na 4. Kukataliwa kwa uelewa halisi wa siku kunapotosha fundisho la Biblia. Huu ni ukweli unaokuweka nini? Huru. Wewe uliumbwa na mimi tuliumbwa kwa siku sita, sio kwamba tulibadilika kutoka sijui wapi. Kama utachukulia ya kwamba siku ni mienzi, ni miaka mamilioni, sikiliza, utapata mgogoro jinsi gani juma la siku saba lilipatikana. Ukimuuliza lilipatikanaje hili, hataweza kukueleza chanzo chake ni wapi, asili yake ni nini, lilipatikanaje. Lakini vile vile utapata shida kupata siku ya kupumzika ya siku moja kwa juma. Unaipataje? Ilianza wapi? Watu wa zamani, wazee wa zamani walilielewa na kuamini kwamba siku hii inayotajwa ya siku sita ni siku halisi. Kuna huyo Leoni anasema siku hii ndani yake ni Bwana aliteseka, na siku ya Sabato anazungumza ni siku halisi, anaielezea.
Siku halisi za uumbaji. Kuna Efraimu wa Syria naye amezungumza, aliamini kwamba siku hizi sita ni siku halisi. Bwana asifiwe sana. Mtakatifu Basili Mkuu naye aliamini hivyo hivyo ya kwamba hizi ni siku halisi, na nukuu zao zinasema kama huyu anasema, na kupita jioni na upite asubuhi siku moja huamua kipimo cha mchana na usiku. Na ameendelea kueleza maelezo mengine. Je, Mungu alitumia mageuzi kuumba viumbe vingine? Jibu ni la. Mungu anasema, Biblia inasema, Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Vitu viliumbwa kwa jinsi zake, hakuwaumba ili waendelee. Japo siku hizi wanaweza wakazaana wakabadilika kutokana na mazingira, hiyo haina maana ya kwamba wanakuwa vitu vingine, wanakuwa viumbe vingine. Ni upotoshaji. Ukweli wa Biblia, viumbe vinavyoonekana duniani ndivyo alivyoviumba Mungu kwa siku sita. Aliumba mimea na wanyama na wakaendelea kuzaana kama alivyokusudia yeye mwenyewe. Viumbe hivyo vimeendelea kuzaana kuzaana mpaka leo, na tunajivishuhudia, na havijatokea viumbe vingine vikabadilika tena vikawa vitu vingine, havijatokea. Wengine wanasema kwa sababu ya mabadiliko machache machache ndio hivyo, la, au kwa sababu ya mazingira. Mazingira yanabakiza asili yake ni ile ile, ni ile ile, viumbe vilivyoumbwa na Mungu. Utafiti wa kisasa unathibitisha kwamba kwa kipindi kirefu jamii za wanyama na mimea hazijabadilika kiasi cha kuwa viumbe vingine. Bado mkwaju haujawa mhindi hata siku moja. Pilipili imebaki ni pilipili tu, haijawahi kuwa tena mkuyu eti kwa sababu ya mabadiliko. Hakuna, vimebaki katika hali yake ya asili. Kwa hiyo suala la kusema uumbaji wa viumbe hai duniani kuwa haukufanyika kwa siku sita halisi ni moja ya mushkeli mkubwa wa kifalsafa katika sayari hii. Watu wengine wanasema ulimwengu ulipatikana wenyewe tu bila ya kuweko mtu aliyeumba. Sikiliza fikra hii, sikiliza fikra ya namna hii ni sawa na mtu aliyeona maandishi kisha akasema yamepatikana yenyewe kibahati tu, kwa vile tu hakumuona mwandishi wa mambo hayo. Kwa sababu hawamuoni aliyeumba dunia, wanasema ilitokea tu. Ilitokeaje? Yule aliyechora dunia hii, yule aliyesanifu dunia hii ni mkuu kuliko waandishi wengine wanaoandika maandishi ambao unaweza ukayasoma na huwezi ukasema kwa sababu yalitokea tu, kwa sababu humjui aliyeumba. Baada ya uumbaji, Bwana aliamuru kupumzika, na kwa hiyo Mungu akasema ya kwamba mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Macho na fikra zetu ni mifinyu, hatuwezi kuelewa kwa undani. Tunaweza kubuni mambo ya kufikirika. Usiishi katika mambo ya kufikirika, ishi katika ukweli unaokuweka huru. Ujitambue wewe ni kiumbe uliyeumbwa na Mungu. Wanyama waliumbwa na Mungu. Hiyo ndiyo ukweli unaokuweka huru, ukweli unaokuondoa katika hofu ya wewe siku moja kuwa jiwe au siku moja kuwa nyani. Wapo watu wanaishi hivyo. Kuna watu wana dini, wanaongoza dini ulimwenguni hapa, wanasema mtu akifa baadaye ataenda ageuka azaliwe chura au azaliwe nyani. Mageuzi hayo ni uongo. Sisi tumeumbwa na Mungu na tutaendelea kuwa kama tulivyo milele hata katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Uhai wa mwanadamu ulianza kwa kuumba watu wawili, mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo Biblia inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nini na nchi na chemchemi za nini za maji. Tuna Mungu muumbaji. Uumbaji, viumbe vyote angani, nchi kavu, majini, vyote ni mali ya Mungu ameumba. Na huu Ndio ukweli unaokuweka huru. Huu ndio ukweli unaokuweka huru, kwamba kila kitu kiliumbwa na Mungu katika muda wa siku ngapi? 6. Ndio maana leo dunia nzima hakuna anayehesabu zaidi ya siku 10. Wote tunaishia 6. Sheria ya Mungu haivunjwi, na Mungu simfanye hajui kuhesabu, anafahamu. Aliweka kanuni hiyo na tunaitekeleza dunia nzima. Lakini wanaopotosha hao ukiwauliza tulipataje juma hizi siku 6 nani alizibuni, hakuna anayeweza kukuambia zilitokea wapi. Nenda katika maandiko matakatifu unapata msingi wa siku 6, na ni siku halisi. Utapata tabu ukisema ya kwamba siku moja ni miaka. Je, ina maana viumbe kabla maana kuna mchana na jioni kumetajwa, ina maana ni mamilioni ya miaka ilikuwa usiku tu, baadaye kama mamilioni ya miaka tena mchana. Mbona leo tuna usiku na mchana? Na huu ulianzaje? Muulize swali hilo tu, ulianzaje huu tulio nao? Napenda nikutolee wito, ondoka katika vifungo vya udanganyifu, ondoka katika madanganyifu yanayokuchanganya akili, ambayo yanakufanya uchanganyikiwe ushindwe kuelewa. Unadanganywa ya kwamba hukuumbwa, unadanganywa ya kwamba kuna mamilioni ya miaka. Hakuna cha mamilioni ya miaka, tuliumbwa kwa kipindi maalum. Kama ndio unakubali hilo, na kusihi kwa neema ya Bwana usimame tuombe pamoja. Simama katika mahali pale. Kama unakubaliana na uumbaji, nyosha mkono wako tunapoomba. Nyosha mkono wako tunapoomba. Mkubali yeye, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nini na nchi, na kuna siku moja atakuja. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana, umefunua jambo hili kiasi kwamba hata mtoto mdogo anaelewa. Ee Mungu, tuhurumie. Tumekuwa na fikra tukidhani tunafahamu kuliko wewe, lakini wewe uliyesanifu, wewe uliyeumba kwa muda wa siku 6, na ndiyo maana tunafurahia majuma, mifumo yetu ya tawala duniani, mifumo yetu ya utendaji wa kazi, kwa sababu inafuata mfumo wako. Tunahesabu siku 6 za juma, siku halisi. Na kwa sababu uliweka mchana na usiku na majira ya miaka yanatokea kwa mzunguko huo, na leo tunashuhudia uumbaji huu, tunaona kwa macho yetu, lakini wengi tumedanganywa. Tuhurumie na utusamehe tangu sasa, na kuanzia leo tunakubali kwamba wewe uliumba kwa siku 6. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.